Na kama tulivyokuambia, dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga ama dabi ya Kariakoo kunako tarehe 8 hapo mwezi wa 5 hapo kesho katika siku ya Jumamosi, na hapa tuko tawi la Simba Sports Club, nao tuwasikie nao wanasemaje.
Takasanga bwana, mwanachama wa Simba Sports Club.
Mr. Kasanga, unaizungumziaje dabi ya watani wa jadi hapo Jumamosi anapojali ya Manani?
Sisi tunakwenda kucheza mpira. Sio hatumfikiri Yanga na kucheza mpira tusikesho. Hatuna habari ya Yanga na kucheza mpira kama mpira wetu ulivyo. Taifa hatoki mtu. Ndio mpira wetu tunacheza mpira kesho. Hatumwangalii Yanga Kaizer Chiefs. Leo hii Kaizer Chiefs ndio anahangaikia Simba, sio Simba kumhangaika Kaizer Chiefs. Simba huwa tunaangalia mechi ya mbele, hatumwangalii mtu. Mwalimu anajipanga kutokana na mbinu alikuwa nazo yeye. Timu yetu ni pana sana.
Maneno matatu, tukutane kesho uwanja wa Taifa, muone mtu anavyofanyiwa, anavyopata ya kwake.
Kiongozi hapo.
Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Heli.
Heli. Unazungumzaje mechi ya kesho?
Hatuna tabu, tunashinda 4-0.
4-0. Yaani huna maneno.
Wale watu wetu wale wanatusumbua.
Kesho lazima tumchinje Yanga kwa sababu timu ni bora na ina uwezo wa kucheza mpira kulingana na kikosi chake jinsi kilivyokuwa kipana. Kwa hiyo naomba washabiki wa Simba mkoani Morogoro tumie nafasi hii kwamba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu.
Kwa jina naitwa Abshiri Moto, mimi ndio msemaji wa Shujaa Sports. Neno kuchomoa halipo. Hayo ni mambo ya kukalili na mpira haukaliliwi. Sisi tumejipanga kucheza mpira, tunacheza na Yanga. Yanga tunaiangalia kama tunavyocheza na Njombe Mji, kama Dodoma Jiji. Yaani hatuna ile kuwa tunataharuki sana kwa sababu tunacheza na mtu gani. Watu ambao sisi tunakuwa na mawazo nao Kaizer Chiefs, Al Hilali, El Merreikh au Wydad Casablanca, Esperance ya Tunisia, ndio watu ambao sisi tunasema hilo ndio kamo letu. Lakini Yanga kwetu sisi tunaweza tukasema ni underdog.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Simba wanawaza zaidi kujitangaza kimataifa.
Hilo ndio kubwa zaidi. Hili tuna uhakika nalo kwamba hata chochote atakachofanya hawezi kupindua wala kugeuza, lazima kesho atakaa.
Kidomodomo mwisho wa nyodo zitaishia kesho. Utakapoona mtu anapigwa 3, 4, 5 na mpira mzuri, watakayokwenda waende, watakaobaki wabaki, mwisho kesho.
Hatuangalii mchezaji mmoja. Simba ina kikosi kipana. Inawezekana hata Morrison asicheze kabisa, lakini wale watakaopata nafasi ya kucheza wataonyesha maajabu. Umeelewa? Lakini matumaini yetu ni kwamba watakaoanza, lakini baadaye Morrison aonyeshe, aingie ili akawakere zaidi kipindi cha pili. Hiyo tuna uhakika. Mchezo wa kesho ni kama mechi nyingine tu za kawaida unavyoona, labda Simba labda na Mbeya City, Simba na Mtibwa, Simba na Ihefu, Simba sio na nani. Ni mchezo wa kawaida. Kikubwa tunachoangalia ni pointi tatu muhimu basi, haya mengine ziada tu.
Ni kwamba kwa upande wa wanachama, mashabiki waingie uwanjani kwa wingi, kwa sababu kesho ni burudani tosha, ambayo burudani sisi haitutii mashaka ya aina yoyote ile. Tunacheza kama nilivyokuambia awali, tunacheza na watu wa aina ambayo sisi tunawajua vizuri, hawatusumbui, hatuna presha nao kwenye upande huo.
Kwa hiyo unataka tutegemee zile sambusa, kachori, malimao na nini na nini, vyote vitakuwepo?
Yaani hiyo bila shaka, na tena wameongeza na Catrex na baga juu ndani yake lina yai. Baga la nyama ndani yake, ukilidadabua unakutana na nyama, unakutana na yai. Kwa hiyo ni mambo burudani bila matatizo ya aina yote, watu waende wakapate burudani.
Eh bwana, sio maneno yangu, tukutane Benjamin Mkapa kunako tarehe 8 ya siku ya kesho anapojalia Mwenyezi Mungu muumba mbingu, ardhi na dunia yake. Mimi ni Faruku Abdalla, tuko katika tawi la Shujaa Manispaa ya Morogoro, tunazungumza na mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club baada ya kusikia maneno kutoka kwa watani wa jadi. Kwa hiyo leo wote wanazungumza kwa sababu tunahesabu masaa tu kadhaa yaliyobaki kuelekea kesho katika nani ataamua kunako atatamba katika uwanja wa kumbukumbu ya Benjamin Mkapa katika jiji la Dar es Salaam. Endelea kuifuatia Nia 24 TV. Mimi ni Faruku Abdalla, tukutane kunako kesho anapojali ya Manani.